Hapa Taveta tuko kama vijana 100 ambao tumepewa mashamba na wazazi wetu na tumehamasishwa kuhusu kilimo cha pamba na tumekikubali na tumepanda pamba kuliko kuzunguka kijijini na kurandaranda na kutumia mihadarati, madawa ya kulevya. Tumeona ni vyema kujibidiisha kwenye kilimo kama hichi cha pamba ambacho kinaweza kutunyanyua. Hii kilimo mara nyingi walikuwa tukiwa wadogo walikuwa wanasema ni kilimo cha wazee, ambapo wazee walikuwa wanafanya kutupigia hadithi wakisema hii ndo kilimo ya pamba, ndo kilimo ambayo imewasomesha wenyewe. Wazazi wao walikuwa wanalima wakawasomesha wenyewe, lakini kuna wakati umefika kwamba kilimo hiki kinaitwa ni cha wazee, lakini ni uongo. Nakanusha huo msemo. Hii kilimo ni ya wote. Ningependa kwanza sana sana wawe vijana wajitume kwa kazi, kwa kilimo kama hiki. Nimeona kina manufaa. Kwetu wazazi hawajiwezi, ndo nimejihusisha kulima na kulima hii kilimo ya pamba ili kupata pesa za kwenda shuleni. Kama kuna mtu ana uwezo wa kunisaidia kulingana na hizi pesa zangu kidogo za pamba ambayo nimepata, niweze kuongezea ni mwaka huu mwezi wa 9 niweze kwenda shuleni. Nimelima pamba heka 2 ambazo ndo nimeanza kuvuna na naendelea kuvuna. Kwa sasa nimepata morali kulingana na kilimo hicho ambacho nimelima, nikapata pesa kidogo ambacho nika apply shule nikapata. Nilikuwa nasoma shule ya sekondari ya Dr. Aggrey Wundanyi. Sasa nimeapply shule kutumia KUCCPS nikapata college ya kwenda ambayo iko Kiambu Thogoto, ambayo nilikuwa natakikana kuripoti tarehe 16 mwezi huu wa Septemba. Ningependa kusapotiwa kama kuna msaada naweza kusaidika, niendelee na hii safari yangu ya masomo mpaka nitapomaliza. Hata nikipata usaidizi wa kuendeleza masomo yangu, siwezi acha kilimo cha pamba kwa sababu ni kilimo ambacho nimeona kinanyanyua.
Katika cooperative yangu tuko na wazee 100 na vijana wako 100 na wamama tuko 200. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuungwe mkono na sisi kama vile wakulima wengine kama wa majani chai, kahawa vile wanavyoungwa mkono, na sisi pia tuungwe mkono ili baba zetu warudie katika kila kilimo ili wawezeshe vijana wasiwe watu wa kuzunguka wakisema serikali ya Ruto ni ngumu, kumbe ni kwa sababu uwezo ndio hawana. Lakini tukiwezeshwa katika kilimo ya pamba, tuna uhakika vijana watarudi.
Na tunashukuru hii pamba ni mali tulianza kuiotesha kuanzia 2021 na imechukua nafasi mpaka Kasigau, lakini mtu aliyetuokolea pamba ni mama wa Thika. Tuko na Thika Milk Cloves ndio wanatununulia pamba yetu kwa bei ya shilingi 72, na ametuunga mkono sana huyo mama. Kama si yeye hatungeweza kufaidisha, na wananunua cash.
It is very true that we are looking at a growing youth generation, and the few that have been engaged in cotton production, and it's just not cotton alone, but in other farm enterprises, are able to create own employment. So we urge the youth to embrace cotton farming. The current prices are quite favorable. We have a minimum price of 72 shillings per kilo. And in general, farmers should look at a number of enterprises. This is a cash crop, and also engage in food crops. For us, the vision is about affecting the Buy Kenya, Build Kenya throughout. We also are cognizant that this year we have managed to get support from government in terms of seed provision, with some challenges, but we are looking at a bigger yield this season. We are looking at probably twice what we had in the last season.
So huyu agronomist wenu atasaidia
Tutaarifu sangine.
Eh.
Angalia mbele.
Angalia video kule.